Mafunzo ya jeshi yanafanyika katika medani, porini. Pori ndio ofisi kuu ya mwanajeshi. Lakini sasa hivi imetokea dhana kwamba wananchi wengi wanapoona misitu au maeneo yapo wazi wana tabia kuyavamia. Napenda nitoe rai kwa wananchi wote kwamba maeneo ya mafunzo ya kijeshi ni maeneo halali kwa ajili ya mafunzo hayo, ni ofisi halali za wanajeshi. Kwa hiyo mwananchi kuvamia eneo la mafunzo ya kijeshi ni kumnyima nafasi ya mafunzo mwanajeshi huyo. Eneo pale Msata, Bagamoyo, Hangaiko, eneo la Monduli ambalo limetengwa maalum kwa ajili ya mafunzo liachwe kwa ajili ya mafunzo ya wanajeshi.
Hili kundi la 04/20 ni kundi maalum tunawategemea baada ya miaka kadhaa ndio watakuwa ndio maofisa wa jeshi la Tanzania. Kwa hiyo tuliamua kabisa kwamba katika zoezi hili waone silaha zote, pia wajifunze kila kitu, ili baadaye wakati wanaendelea kujifunza zaidi, basi wanakuwa wanaongeza vile viwango vya mafunzo.
Ushiriki wa KURUTA katika zoezi hili ni mzuri, wameonyesha uwezo mkubwa katika kutekeleza mahitaji mbalimbali ya mazoezi. Mfano, shambulio la kunuia la mchana lina kusudio la kuwafunza kabisa vijana hawa namna kikosi au askari wa miguu, kwa maana infantry, inavyoshirikiana na silaha za msaada au mizinga au vifaru katika kumwangamiza adui.
Mafunzo yametupa morali, lakini vile vile mafunzo yametufanya tuwe na uwezo wa kujiamini. Mimi kutoka kwetu tu ningekuja hivi nisingeweza hata kujiamini kusimama mbele za watu na kuongea, lakini kutokana na mafunzo haya napata ile confidence ya kuongea, hata kusimama mbele za watu na kujielezea.
Swala la faraja na furaha sana kuwa katika kundi hili maalum, kwa sababu kuna vijana wengi Tanzania, lakini ni sisi wachache ambao tumepata bahati hii ya kuweza kufika mahali hapa kushiriki mafunzo haya, lakini pia kuonyesha uzalendo wetu wa kweli katika kulitumikia taifa letu pamoja na wananchi wa Tanzania.